Kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe sana na sana katika Jamii Leo ya siku hii ya leo, mahala sahihi ambapo unaweza kupata yale yaliyojiri na kupewa uzito na kipaumbele katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hususan katika mtandao wetu wa JamiiForums. Jina langu ni Ramadhan Ngoda.
Jina langu ni Khadija Mzee na tayari kabisa tuanze na habari ya kwanza ambayo ni kuhusiana na waliooa wasichana wa kusoma kuachana nao.
Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, huyu ni Ummy Mwalimu, amesema kwamba wanaume wote ambao wameoa wasichana wenye umri wa kusoma kuachana nao mara moja kabla hawajachukuliwa hatua kupitia sheria mpya ambayo muswada wake utapelekwa katika bunge lijalo.
Tukiendelea moja kwa moja kwenye takwimu, basi tunaonyesha kwamba asilimia maoni kwanza 38 yameweza kukusanywa, huku asilimia 40 wameunga mkono na asilimia 60 wamekosoa na kuitaka serikali ifikirie upya uamuzi huu kwa busara zaidi.
Anayetufungulia sehemu ya maoni huyu anaitwa Baba Rosa, ambaye yeye anasema ikiwezekana wafungwe kabisa. Yeye anaunga mkono serikali yake kwa 100%.
Hayo ndio anasema Baba Rosa, lakini tukienda kwa mwingine, huyu ni Amoxlin, anasema kosa la zamani litahukumiwaje kwa sheria mpya? Kama binti kashaolewa na anamudu ndoa, hata akirudi shule hawezi kusoma.
Yeye anaona hivyo.
Naam.
Kwa upande wa habari ya pili hii tunaangalia kifungo ambacho anaweza akakutana nacho mtu atakayekutwa na kosa la kufanya mapenzi ya jinsia moja.
Ni baada ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kupiga marufuku mapenzi ya jinsia moja. Kumekuwa na taarifa za mitandaoni kwamba tayari jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limeshaanza basi kuwakamata baadhi ya watuhumiwa kwa kosa hilo.
Na kwa kuthibitisha hilo, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam huyu ni Simon Sirro, yeye kwa upande wake tukimnukuu anasema kwamba hili kosa lipo muda mrefu. Ukienda kwenye sheria za adhabu kwa nchi yetu, kufanya mapenzi kinyume na maumbile ni kosa la jinai na tumekuwa tukiwakamata watu, anasema hivyo Kamanda Sirro.
Tukiendelea kumnukuu, anaendelea kwa kusema kuwa kilichokuwa kinakosekana ni swala tu la taarifa, lakini ukipatikana hukumu yake ni kubwa, inategemea na hakimu. Kama sikosei ni kuanzia miaka 5, 6 mpaka 7 jela. Hili sio kosa la miezi miwili jela. Hivyo ndivyo alisema Kamanda Sirro.
Baada ya kumnukuu Kamanda Sirro, twende katika takwimu ambapo tunaonyeshwa kwamba maoni jumla ya 20 yaliweza kukusanywa, huku ikionekana mapokeo yakionyesha wachangiaji wengi ikiwa ni zaidi ya 80% wameonyesha mashaka na kutekelezwa kwa agizo hili, kwani lina ukakasi wa kisheria, huku 20% kwa upande wao wakiwa wamepongeza na kulihimiza jeshi la polisi kuwakamata na kuwafikisha katika vyombo vya sheria.
Tukianza kwenye maoni, tuanze na Mr. Hero. Yeye anasema hivi, wakimfunga anawekwa selo maalum au atachanganywa na vidume?
Watoto mjini wanasema hilo nalo neno. Eli 91 yeye anasema kwa sheria iliyopo wala haisemi ushoga ni nini, lakini pia anasema pia haizungumzii usagaji. RC Makonda na Kamanda Sirro wanafurahisha genge tu, sheria iliyopo haijitoshelezi.
Hayo ni maoni kutoka mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Lakini tukiangalia katika habari ya tatu ni kuhusiana na jeshi la polisi nchini kuwataka kushirikiana na jeshi la polisi kushirikiana na Interpol kuweza kufanya kazi nzuri zaidi.
Jeshi la polisi nchini kwa kushirikiana na shirika la polisi kimataifa Interpol ukanda wa mashariki na kusini mwa Afrika wamefanya operation maalum walioita usalama na kufanikiwa kuwakamata watu 265 kwa makosa mbalimbali ikiwamo wasafirishaji wa binadamu, dawa za kulevya pamoja na wezi wa magari.
Tukiangalia kwenye takwimu inaonyesha mapokeo, tumeweza kukusanya basi maoni zaidi ya watu 8, huku mapokeo yakionyesha wachangiaji wengi karibia asilimia 98 wana matumaini makubwa na utendaji kazi wa Interpol na wanaamini uhalifu kushughulikiwa.
Maoni yetu anatufungulia anaitwa Kimbute, yeye anasema kwamba naelewa jeshi letu ni imara na lina weledi mkubwa, hebu tujitahidi basi pia tufagie uhalifu wa ndani wa aina zote.
Huyu anaitwa Confident na yeye katika maoni anasema kwa jinsi jeshi letu lilivyo imara na support ya Interpol juu, aisee, watu watarudi tu kwenye mstari, haramu hailipi tena.
Anavyotumalizia hivyo huyo mchangiaji wetu wa mwisho Bwana Confident, na ndivyo tunavyoweka nukta katika Jamii Leo ya siku hii ya leo. Langu jina ni Ramadhan Ngoda.
Jina langu ni Khadija Mzee, lakini tuendelee kukusihi kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube @JamiiForums. Mpaka wakati mwingine.
Bye bye.